Karibu wale wote nawajua, wote nawajua. Kama mzee wetu msomi, mzee Shaweji namjua vizuri sana. Mzee wa swala tano anakwenda sana ija ija kila mwaka. Yule mzee mpaka ukiona ameongea maneno
Mazito.
ujue tayari hapa shughuli shamba tana na mvua, na tayari ashaanza kuona kabisa mpira wetu unataka kupelekwa wapi. Walioongea wazee wetu wa Simba Sports yote yana pointi za mahana. Na kama mimi ningekuwa nawatolea watu zambi, wazee wa Simba Sports wote wale hamna hata ambaye mwenye zambi. Mizambi yao yote ningebeba mimi. Hawajakosea hata kitu kimoja, wamekwenda shairi bini shairi. Wamekwenda kwenye slogani yetu ile ile ya nguvu moja, slogani yetu ile ile ya ubaya ubwela. Kwa kweli nawapongeza sana wazee wangu wa Simba Sports. Nafuatilia na mimi nyayo zao, wamekwenda ile kisawa sawa, hawajayumba, hawajapepesa macho, masikio wala kope wala ndimi zao. Zimenyoka, zimekwenda ile kisawa sawa. Kwa watu wa mpira na watu wa michezo wote tumeelewa wazee wetu walichokiongea. Wameongea kauli thabiti, najua kabisa walichowaambia bodi ya ligi pamoja na TFF. Wale waliwalea sana, matokeo yake ndo kama yale.
Kwani Simba Ulaya wazee wa Young Africans hujawaelewa wewe?
Utaelewa kwa lipi sasa?
Kwa kile alichokisema.
Bro, mechi si yao. Taratibu na kanuni si zinaeleweka? Eh? Kilichosababisha sisi watu wao watuzuie sisi tusiingie uwanjani ni kipi? Si wangetuachia. Mechi si yao.
Mbuzi na wazee wafupi.
Bro, hamna mpira wa mbuzi bro. Hapo tu ndio unaonekana mapungufu waliokuwa nayo wao. Hali ile wamemwona mbuzi wameogopa. Je, kama angemwona mnyama simba, si ndio angekimbia kabisa? Mbuzi vile bang'anyu wametoka baruti. Haya, wangemwona simba, wache ujanja ujanja. Waangalie. Na wale wameona mbali kwa beki yao ile naruka miguu namna hii, kama inataka kumkaba mtu.
Nani?
Penalty zile ndo staili ile. Kwa yule Mpanzu unayemjua mie. Wameona mbali, Mpanzu anazuiwa na nani? Na kama wangeleta timu na kama wataleta timu kwa timu tuliokuwa nayo, amini usiamini, tumekosa clear penalty 7.
Eh?
Tumekosa kwa beki zao zile zinaruka mikono namna hii. Tumewakosa penalty 7 mpaka 8 zikiwa clear kabisa, japo zingine zitakuwa zinakataliwa. Bro, tuna timu ya kucheza na timu ya aina hiyo. Kwanza usinichoshe bwana, tunaandaa mazingira timu yetu kesho inaondoka na kwenda zao Masri. Wakati tunakwenda Masri wenzetu wanahangaika pale kwenda kuimba nyimbo, hatuchezi, hauchezi na nani?
Cheza kimataifa.
Tuko Masri na Misri yote ile. Misri, Israeli, Jordani, kule juu Ukraine, Urusi, Amerika kwa kule kwa kuna Kabaraka Augusto, wote akili yao yote inaangalia tarehe 2 Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports katika jiji la Maslay, nchi ya Maslay, mnyama, watu wote na akili zetu ziko huko. Watu wote wanaangalia Simba Sports Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Watu wanaangalia mwalimu Yanga si anaimba nyimbo. Bro, watakucheka.
Hekima na busara zifuatwe.
Eh?
Hekima na busara.
Sio hekima na busara zifuatwe, kanuni zifuatwe, mpira uchezwe. Mpira uchezwe, sisi tumetoa hela yetu mpaka leo hii. Ina maana 30,000 zetu zile wanataka kutudhulumu. Mpira uchezwe, tunataka mpira uchezwe.
Unasema ulikimbia mwenyewe.
Kipigwe.
Unasema ulikimbia mwenyewe.
Nipigwe nikimbie mwenyewe, timu inaenda mpaka Masri na mkimbia nani?
Young Africa.
Ah, si tunaenda Masri, hao wao wanacheza wapi? Si tunaenda Misri, wao wanaenda kucheza na nani?
Watacheza na Tabora.
Eh?
Watacheza na Tabora mechi ya ligi kuu.
Toba lai Mungu huyo. Wakati tunahangaika kucheza na Al Masry. Tunahangaika, unaangalia hii vaccination card unayo Masri, unataka kwenda vipi? Wenzetu wanataka na Tabora.
Ya chanjo hiyo. Kadi ya chanjo hiyo.
Maisha haya, maisha kweli safari ndefu. Sisi tunaangalia aeroplane. Tunataka kwenda na Egypt Air au tukwenda French Air, au tuende nini? Wenzetu wanaangalia wanakwenda na kimbinyiko.
Simba Ulaya, shukrani sana.
Hapa moja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani kaka.
Shinda na unaiona wapi timu mara baada ya ushindi wa leo?
Eh bana, leo tuko na namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Target ilikuwa twende hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tulichopata kimeridhisha. Nimefarijika, nimefurahi kakangu. Na leo ukiangalia mwalimu wetu Fadlu David Gadola Mwembamba amefanya rotation iliyotukuka, asilimia kubwa wachezaji wengi mara nyingi hawachezi chezi mara kwa mara. Wameonyesha ubora wao. Kwa mimi kama mimi nimefarijika, nimefurahi, japo Magoli yamekuwa machache, asilimia kubwa mimi nitegemea leo watu tumewakosa 5, 10 na kuendelea. Japo tulizipata ndio hivyo zimekataliwa kwa mujibu wa sheria za waamuzi. Kwa hiyo kwa vinginevyo mimi kitu tulichokipata kwa kweli nimefarijika. Hatua moja tunaenda hatua nyingine, na isitoshe alfajiri ya kesho timu yetu inaondoka nende zao Misri kwenda kuipambania nchi kakangu.
Sawa, mchezo unaofuata dhidi ya Al Masry kule Misri. Imani yenu nyinyi kama mashabiki kwa timu ipoje?
Mechi yetu kwenye pesi, mechi tafu, na mara nyingi mashindano kama haya mbwa mkali kwao. Na kiona kikosi changu na target ya wana Simba, target yetu kubwa sana, twende kwenye fainali. Ili twende kwenye fainali tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Mechi itakuwa tafu. Lakini nikiangalia kikosi changu naona kabisa, nina imani kabisa tutafika mbali. Mechi haitakuwa nyepesi kivile, tofauti na watu watakavyofikiria. Lakini na imani kabisa Fadlu David Gadola Mwembamba anajua apange kikosi cha aina gani. Wana Simba tunahamu. Kwa hiyo kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni naona kabisa tunakwenda hatua ile wana Simba ambayo tunaitaka. Hata slogan yetu ubaya ubwela naiona mwaka huu itashamili.
Mnavuka. Sawa.
Na ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, sijui Kenya wapi kote huku, wote macho na masikio kwa ajili yetu sisi Simba Sports. Na tupo kwa ajili ya kuipambania logo yetu ya Simba Sports.
Pasi milioni, nikirejea maneno ya Ahmed Ally alisema kwamba hali ya Che Fondoh Malone wanasubiri ripoti kutoka kwa daktari, lakini dua ziwe nyingi sana kwa mchezaji huyo. Kwa namna ambavyo umetazama kikosi cha leo kilichoanza, backline naizungumzia, pengine kuna hofu yoyote inayoingia na Simba kwa sababu kumkosa mchezaji kama huyo muhimu kwenye kikosi?
Kwa binafsi mimi sijaona bado labda nitakuwa na hofu ya aina gani, kwa sababu nikiangalia Ladha Kiamza yupo na ukiangalia atacheza na Chamou Kalamao na unaona hata uchezaji wake, kwa hiyo sitokuwa na wasiwasi na yote. Na kikosi changu mimi sio kwa kankuvae, yeyote atakayepangwa ataonyesha burudani. Kwa hiyo kwa mimi hapa mzee wa mipasi milioni na imani kabisa kwa technical bench likipanga tu Hamza anze na Chamou Kalbo, kwa mimi sina wasiwasi na yote, hata kama pamoja kwamba ni majeruhi atakuwa yanamsumbua Che Malone Fondoh, lakini kwa mimi sina wasiwasi na yote ile.
Kubwa kule Cairo. Na Mwenyezi Mungu akijali akheri, na mimi nitakuwepo miongoni mwa msafara.
Kutoka Cairo mnarudi Benjamin Mkapa,
Tukitoka Cairo tunakuja pale sasa tunaposema kwamba kuno kwa kukaja kuisa mienda kubuja kitali pale.
ambapo leo kulifanyika kikao kizito pale.
Wafanye, si hayo hayatuhusu, lakini si tunajua hao hatucheji waoga. Ili upate pointi 3 mkabe Mpanzu. Wewe unataka upate pointi 3 bure bure tu. Upate pointi 3 lazima ukamkabe Mpanzu uwanjani.
Msimamo wa viongozi umeusikia, lakini kwa watani zako
Si vyovyote tu. Unajua hawa wanapapalika. Walishazoea ile mdebwedo. Leo wanawatukana watu wenye mamlaka na mpira wao. Walishazoea ile kitonga. Sasa hivi Simba hii imeimarika. Simba ile waliokuwa wanaichezea baadhi ya wachezaji kama wako kwenye timu yao ilishakufa. Ndio maana unaona leo akiweka mguu katoa, sie tumeweka, akiweka sie tumeweka juu, yeye kaweka. Ina maana kama hapa ingekuwa kuna pointi 6 au 7 juu anaongoza yeye, haya usingeaona. Haya hatuchezi, hatuchezi. Hii mechi hatuchezi, watu wanaapa miungu yao, wengine wanaweka dau. Umeona? Kwa hiyo
mpaka mikutano wanafanya wazee kwamba msimamo ni kutokucheza.
wameambizana ule wote woga, woga. Mara wamekuja na mbuzi, mara nini na nini, nini nini.
Kwani mbuzi hawakuwepo?
Sasa si wangewapiga picha mbuzi kama waliweza kuzuia watu wasiingie uwanjani, kwa nini wasichukue wale mbuzi wakaenda kula supu au mabouncer? Si wao mabingwa wa supu. Sasa kama unaona kitu batili, kwa nini usibebe ukaondoka nacho? Ina maana hivi wao walishazoea kubebwa bebwa, hawa wanaowatukana washawabeba sana, kama unavyojua kujisemea kakaangu Shaweji, hawa katika ligi hii magoli 50 wamewafunga wafuasi wao. Magoli 8 peke yake ndo wamefunga timu ambayo hawajazizamini. Kwa hiyo tunategemea sasa msimu ujao kama huu watakuwa bado wapo na umoja wao, msimu ujao utaona wanaenda kumdhamini Tabora, wanamdhamini na yule JKT. Najua Azam kichwa ngumu. Watawamaliza na wale, ili mradi watawaangalia na nani anapanda, uwezo wake ni nini.
Shukrani sana bwana.
Shukrani. Asante sana.